Support Manzo pale Wambua katika Kitui is another good senator, muendelee kumsaidia. Huyu mama wetu Kavindu muendelee kumsaidia. Even the governors ya Ukambani, by the way, Wavinya Ndeti is a very pragmatic governor. Mutula Junior is a very pragmatic governor. Huyu mzee wetu Malombe is doing a good job in Kitui. In fact, kwa kura ile mlipiga ya governor and senate in Ukambani, you got it right. Unajua lazima pia from where I sit, because naangalia viongozi Kenya, mambo ya the governors ambayo walichaguliwa Ukambani and the senators, they got it right. Iko ingine ya hiyo bunge ya kina Mutuse, hiyo mlipoteza. Iko mtu mwingine hapo Mwingi West anaitwa CNN alidanganywa na rais ukienda impeach Riggy G tutakujengea barabara iende Mwingi, akanunua uongo, akanunua uongo.
CNN. Acha tusiwaingie sana juu
No, ni mzuri, unajua.
wako hapa kujitetea.
Hapana, unajua lazima tuambie, unajua acha nikwambie ndugu yangu, I'm a truthful man. I have a responsibility nikiongelesha Wakamba niambie vile mimi naona maoni yangu. Hiyo ya Mutuse hiyo ni kura mlitupa, hiyo ya hiyo mtu ya Mwingi West, hiyo CNN ni kura mlitupa.
Bado ujue, mheshimiwa, hata venye unaita hao na Kavaluku, ujue nao wako na wafuasi wao who you need to change wakati utafika Ukambani.
Mimi sitaongea uongo kwa sababu ya kura. Afadhali ikae. Unajua hii kura sasa unataka nikuambie Kavaloko kuna vile anasaidia watu ya Ukambani akiwa pale cabinet. Hakuna siku moja nimemuona pale akiongea mambo ya Ukambani. Yeye anaenda kudanganya Wakamba ati Riggy G alikuwa anazuia rais kuja Ukambani. Hiyo ni ujinga, hakuna mtu anaweza amini. Tangu nitoke, mbona hajaleta rais Ukambani ya kuja afanya maendeleo? Unajua hiyo ni kuchezea watu. Unajua saa ingine ni mzuri kuheshimu wananchi. Riggy G anaweza zuia William Ruto namna gani kwenda? Saa hii yako Coast siku 5, alikuwa Western siku 6. Mbona huyu Kavaloko hawezi chukua rais amulete Ukambani hata siku 2?
Juu hayuko hapa kujibu, wacha tuendelee sisi.
Yeah. Yeah.
Your Excellency, kuna Wakamba na Wakenya wanaona a double speak yako. Na nataka kuleta maswali tatu. Ya kwanza, on impeachment, you really fought for the impeachment. Ukaenda mpaka kotini, ukatumia the highest